Samia! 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 Dr. Samia oye! Tusikubali hata muda mmoja, tusikubali hata sekunde moja watu wakatuharibia nchi yetu ambayo ni nchi nzuri sana. Wazee wetu wameitunza, leo sisi vijana tuendeleze matunzo ambayo yalitunzwa na wazee wetu. Hilo lazima niwasisitize, na nitawasisitiza kwa upendo, na niwaambie jambo lingine. Chama pekee ambacho kimebeba ajenda za maendeleo ya nchi yetu, hakuna chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi. Chama kiongozi ambacho kinajua Watanzania wanahitaji nini ni Chama cha Mapinduzi. Chama ambacho kimeleta maendeleo ndani ya Iramba hii, hakuna chama kingine, ni Chama cha Mapinduzi, na nyinyi ni mashahidi hapa. Leo ukiongelea shule, serikali ya CCM imejenga shule. Ukiongelea barabara, serikali ya CCM imejenga barabara. Ukiongelea zahanati na hospitali, hospitali zote serikali ya Chama cha Mapinduzi imezijenga. Leo ukiongelea kilimo, uwezeshaji wa pembejeo na mbolea, ruzuku imeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huwezi kuwatenganisha Watanzania na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Maisha tulionayo leo, maendeleo tulionayo leo na haya yanayokuja ni kwa sababu tunacho chama makini, chama kiongozi, chama ambacho kimejitoa sadaka kuwahudumia Watanzania. Na ni CCM peke yake ndiyo mtaisikia ikihubiri amani ya taifa letu, sio chama kingine. Niwaombe, kama ndani ya familia zetu, hata nyinyi mna familia zenu na wengine tuna watoto na tumeoa, maendeleo ndani ya familia zetu huwa yanaenda kwa hatua ndogo ndogo. Uongo kweli? Leo unanunua kiwanja, baada ya muda unajenga nyumba, baada ya muda unanunua furniture, baada ya muda unapata watoto, baada ya muda unawapeleka shule, baada ya muda unasema ununue shamba uanze kulima. Je, haya mambo yanafanyika kwa siku moja? Na wengine mnasema nyumba yetu tumeijenga, hatujaweka madirisha, mke wangu tuhamie hivyo hivyo, madirisha tutaweka tukiwa wapi? Ndani. Maana yake maendeleo ni mchakato wa taratibu kufikia pale tunapopataka.